Online TV.
Uwepo wa Mungu katika mambo makubwa kama haya, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hatujasikia madhara yoyote yenye kutokea. Kwa hiyo tumeona fursa hii ya presi hii tuitumie katika kumshukuru Mungu. Leo tumewaita kwa jambo moja kubwa tu, na tumezoea mambo mengi ambayo tumekuwa tukiitana tukizungumzia mambo labda ya kiutabiri na nini, lakini leo tumeona tuzungumzie baadhi ya mambo muhimu na ya msingi ambayo yanaweza ndani yake yakaleta pongezi na thamani kubwa. Tunataka tuzungumzie thamani ya mwanamke katika siasa, thamani ya mwanamke katika siasa kuelekea 2020, uchaguzi ambao tunao, na thamani ya mwanamke inasimama wapi, na kwa nini tunamzungumzia mwanamke, na kwa nini vyama ambavyo vimemgusa mwanamke kwa namna moja ama nyingine tunaweza leo tukatumia fursa aidha ya kuvipongeza kwa sababu tu ya kuteua. Tumeona wengine wagombea wao urais wakiwa ni wanawake, na tumeona wengine wagombea wao wenza wakiwa ni wanawake. Napenda nimzungumzie mwanamke kwa sababu hakuna kama mama, na ieleweke kwamba ndani ya Tanzania asilimia kubwa ya wapiga kura ni kina mama. Kwa hivyo chama ambacho kinathamini mwanamama, kinathamini mwanamke, kinathamini mchango wa mama, chama hiko kinahitaji kupongezwa sana, kwa sababu mchango wa mwanamke ni mkubwa sana katika jamii. Nimeona watu wengi sana wanaongea kupongeza, kufanyeje, lakini sijaona mtu kuzungumzia idara hii ya mwanamke, na tunasahau kwamba mwanamke kwa mujibu wetu sisi Waislamu, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mwanamama. Na kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke anakuwa pembeni. Kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke anakuwa pembeni. Na mwanamke ni lazima athaminiwe, ni lazima atukuzwe, kwa sababu mapambano ya kulea familia sio madogo. Sasa tumeingia katika ulingo wa kisiasa, ulingo wa kimaamuzi. Tumewaona baadhi ya vyama ambavyo vimethamini uwepo wa mwanamke, na kwa kuanzia tu katika vyama hivyo, chama cha kwanza ni UMD, ambapo mgombea wake uraisi ni Halfani Mohamed Mazrui, lakini makamu wake ni Mshavu Alawi Haji. Huyu ni mwanamke. Chama hiki tunakipongeza sana kwa kujua thamani ya mwanamke katika kugombea au thamani ya mwanamke katika maamuzi makubwa ya kinchi. Hapa lazima tutoe pongezi na kina mama wajithamini na kujiona. Na nitazungumzia thamani ya mwanamke ki-Tanzania, ki-Afrika na kidunia. Kitanzania, kiAfrika, katika bara letu, kontinenta hii ya bara lote la Afrika, na tutazungumzia kidunia, kisiasa, mwanamke leo ana ushawishi gani? Chama cha pili ni Demokrasia Makini, mgombea wake ni Cecilia Agostino, ni mwanamke. Tunampongeza mwanamke huyu kwa uthubutu, kwa kuwaonyesha wanawake wengine kwamba mwanamama anaweza, mwanamama anaweza kugombea na akaonekana. Kwa nini mwanamke tusimpe thamani kubwa? Mwanamke anatakiwa kupewa thamani kubwa kwa sababu ndiyo mlezi wa Tanzania. Hakuna kama mama. Mama ana thamani kubwa sana. Chama hiki Demokrasia Makini kimemteua mwanamke. Lakini tumeona chama cha ADC cha Hamadi Rashid Mohamed, mgombea wake ni Queen Sendiga, ambaye huyu ni mwanamke. Thamani kubwa sana, mwanamke amepewa thamani kubwa sana. Sijaona watu kuona wakapongeza hao wagombea wanawake ambao wamejitokeza kwa muonekano na uweledi ambao wameuonyesha. ADC wakamchagua mwanamke ili awe mgombea wao wa urais. Lakini tumeona chama cha SAU, mgombea wake ni Mutamwega Mgawia, mwenza wake ni mwanamke. Chama cha SAU mwenza wake ni mwanamke. Tunakipongeza hiki chama cha SAU kwa kuona thamani ya mwanamke na wakamweka mbele katika maamuzi makubwa ya kinchi, mgombea mwenza akiwa ni mwanamke.
Ili kujua umuhimu wa mama katika siasa. Tunazungumzia Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama tawala. Mgombea wake ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye huyu ni mwanamke. Tunakipongeza pia Chama cha Mapinduzi. Kidunia wanawake wana thamani kubwa sana. Leo tumeona, wengi mmeona katika vyombo mbalimbali vya habari tokea jana na leo tumeona Joe Biden katika chama cha Democratic nchini Marekani amemchagua mwanamama Kamala Harrison kuwa mgombea makamu kuwa mkuu wa makamu wake. Bibi Kamala ambaye ni mweusi amegewa nafasi kubwa sana katika nchi ya Marekani. Maanake hata Marekani imejua thamani ya mwanamke. Joe Biden ameelewa thamani ya mwanamke na amemchagua Mama Kamala ili awe msaidizi wake. Mwanamke huwa hashindwi. Mwanamke ana thamani kubwa sana. Mwanamke ana umuhimu mkubwa sana. Na kwa maono ya haraka haraka hapa tutakuja kuzungumzia baadaye, huenda Joe Biden akaibuka na ushindi mkubwa sana kwa kubeba tu chachu ya mwanamke Mama Kamala huyu, kumchukua na kumweka mbele ili amsaidie katika maamuzi makubwa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi awamu iliyopita ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza wake alikuwa ni Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amefanya mambo makubwa sana ndani ya Tanzania kwa kumsaidia rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Amefanya mambo makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi katika kumwakilisha rais wetu, na rais akamwamini. Mwanamke wa kwanza kabisa ndani ya Tanzania, rais akamwamini kwa utendaji kazi wake, akampa tena nafasi ya pili pasipokuwa na kinyongo. Akamwambia mama, tutamalizia ngwe ya pili. Mama huyu leo tutamtathmini, nyota yake ni ya kawaida, nyota yake ni ya mizani. Nyota ya mizani ni hewa, nyota ya mheshimiwa rais ni moto. Hewa na moto vinaendana pamoja, kwa sababu moto hauwezi kuwaka mpaka kuwe na hewa. Kwa hivyo hewa na moto vinaendana, nyota za hawa watu zinaendana kimaendeleo. Na ndio maana hata katika kuoa unaambiwa usikosee mambo yote, lakini usikosee kuoa. Ukikosea kuoa, nuksi inaweza ikaingia ndani ya nyumba, mwanamke badala ya kukuletea maendeleo ikawa ni gundu na misukosuko na mapambano, kazi ikaachika, biashara zikaharibika na mambo yakawa magumu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.